Habari yako mwenyeji, hujambo na karibu kwenye awamu nyingine ya Bunge la Wenyeji ambapo tunalizungumzia masuala yanayokuhusu wewe Mkenya na wewe mwenyeji. Leo hii tutakuwa tunagandia swala ambalo limekuwa likisheheni kwa muda sasa, ambalo tulikuwa tumetarajia kwamba wanafunzi watamaliza masomo yao ya shule ya upili. Bila shaka wakimaliza, kunayo mengi ambayo wanatarajia, na of course there is so much expectation kutoka highschool na sasa kuja kwenye masuala ya mambo ya Kenya ama kuweza kujumuika na wale ambao wamekuwa kwenye taifa wakihustle, wakipiga shughuli zao kila wakati. Na pia wanafunzi hawa wana azma ya kuweza kufaulu kuingia katika nyanja mbalimbali ama sekta mbalimbali za kuhustle ama za kujitafutia ama za kufanya mambo mbili tatu ili waweze kujiwezesha. Je, mambo kama gani wanapaswa kuyazingatia watakapofika mjini sasa hali itakuwa shwari? Sina wengine bali bila shaka nitakuwa nazungumza na kijana yetu hapa anatueleza yeye ana expect nini, of course as a highschool amemaliza exams itakuwa namna gani, and of course nitakuwa najumuika pia na Gathoni apate kutueleza taswira halisi, what should a girl child do, of course akikuja sasa kwenye life vizuri. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Moses Okech na vile vile unatazama Bunge la Wenyeji. Kabla hatujaenda mbali, wacha tuanze na Miss Gathoni, please introduce yourself.
Habari yenu, naitwa Nancy Gathoni. I am the CEO Fab Creations Africa. It is a media company. We offer videography services. Yeah, and asante sana kwa kunikaribisha hapa.
Kweli kabisa. Asante sana pia kwa kuweza kukubali kuja. Na sasa wewe hebu jitambulishe. Nyinyi ndio mnafanya kwanza tunakuwa na haya mazungumzo.
Mazungumzo. Aya, okay. So kwa majina naenda by the name Fred Kichacha. Ya ndo kumaliza form 4.
Naongea pole pole kwani umeogopa? Ama ni exam mood inakupeleka?
Najaribu kufikiria kitu niliandika manze, naona wala imeisha. Wala imeisha.
Kweli.
Yeah.
Asante sana kwa kutenga muda wako, si ndio?
Yeah.
There's so much una expect in the limelight ya kuweza sasa kuingia sasa kwa maisha sasa. Mzazi alikuwa anasema wewe ngoja tu umalize highschool, si ndio?
Hakuna pocket money. Hakuna pocket money saa hii.
Eh? Kweli.
So wazazi manze, nataka ni 20 bob, tumia tu, tumie tu.
Una feel aje?
Okay, for me naweza sema na feel poa. First of all kushukuru the Lord Most High kunifikisha hadi nimemaliza form 4. Obvious venye tulikuwa tunafanya form 4 ulisikia cases form 4s passing out nini, si ndio? So mi naweza sema I feel great manze. Yeah.
Kweli? Najua pia maform wengine wana feel poa. Na hujatag shule yenyewe, wewe ulisomea wapi?
By that, big up to RCS, Riruta Central School. Iko hapo Satellite. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Na kuna baadhi ya marafiki zako pia wamemaliza, wewe ungewatakia kila laheri namna gani? Ungependa kuwaambia nini? Na pia najua kuna mmoja tu anakutazama anasema da.
Okay, mi the only thing naweza waambia ni to stay focus huku nje pia. Plus vile tumemaliza hivyo exam, haimaanishi like sasa tunaingia another chapter yenye hatusomi. Hadi hapa pia nasoma. Yeah, sijai kuwa hapa hivi. So tusome kila mahali, tusome. Yeah.
Kweli. Sasa tunapoendelea na mazungumzo haya Chacha, wewe una expect nini sasa jinsi ulivyomaliza, umekuwa ukizoea maisha ya shule for quite some time now, 4 years is not a joke, si ndio?
Yeah.
Sasa wewe sasa safari yako unataka ianze aje?
So for my journey, kitu naweza sema kitu ya kwanza ni kuji nitango aje hii? Kuji improvise, kuji upgrade kivyangu kwanza for si saizi kwa November, the December before January tufike. My plans ni nitumie hizo 2 months, hizi 2 months ziko. At least I get to learn haraka haraka hapa hii society yewe kunaenda hivi. Yeah.
Wow. Na do you think sasa so far society unaielewa vile iko?
Sa hapo ndo tuna
Unajua ulikuwa umezoea kutangamana na watoto.
siita watoto, sasa ni wa form 4 wamemaliza ba.
Kweli.
Kuna mtu atakupiga mahali. So the only thing naweza sema venye tu umesema. Yeah.
Kweli.
To upgrade.
Haina wasiwasi. Nice to see you Chacha once more, na imekuwa vizuri sana umekuja kutenga muda na tunazungumza haya.
Yeah.
Gathoni, ukiangalia kwamba kuna wale watoto sasa ambao wamemaliza highschool na they've got so much expectation ambayo wanataka sana kuweza kutimiza watakapoingia sasa kwenye ulingo wa maisha sasa. Wewe unahisi ni njia ipi ambayo mwanafunzi kama huyu anapaswa kujitayarisha kwalo angalau akifika nao to the outside world, She or he is very ready to concur with everything.
Okay. Can I speak English? First of all, they should be able to understand what they want to do with their lives, and they should explore the options. Explore what you want to do and be aggressive about it. You go out there and meet people. Don't just stay at home. Hata kama uko na expectations, you need to go out there and meet people so that you're able to know, get some new skills. Go and meet people. Ongea na watu, explore some stuff, do things for yourself. Right now, you won't depend on your parents as much, but sasa you can do stuff for yourself. Mna grow up, mko na expectations. You won't just come from school and you become a billionaire at once.
Yeah.
It will take time, but it is possible. So just go out there, meet people, discover skills you can do, learn so much. Kwa ule mtu mwenye anataka, be an intelligent person. You want to learn and learn so many things, and that will be very okay. So with your expectations, just go sit down and figure out what am I interested in? What can I learn? Hata before you join campus. Of course, mnataka kwenda campus and you're so excited about joining campus. Right, Chacha?
Yeah.
You're excited about joining campus, right?
Yeah.
Yeah, which is a good thing. But sasa before you join campus, there's a lot you can still do.
Yeah.
Yeah, discover what you want to do, go out there and meet people. Usikae tu home and do the right thing. Find skills you can do. There's so much you can do. Unatafuta skills you can learn even on your own. Unaenda, you learn something, you get money. Usikae tu home ati umemaliza shule, you're just waiting to go to campus. Yeah, that would be my take.
Ukiwa highschool, Gathoni, ulikuwa una anticipate for what?
Oh my goodness.
Ulikuwa unasema mimi nikimaliza highschool hivi, ah, jamani.
Takuwa pilot.
I had a lot. I won't tell you, but I won't tell you what I had anticipated. Lakini, I was able to do education and I love doing it. Mimi ni mwalimu professionally.
Nice.
Besides having a business, I'm a teacher professionally and I enjoy doing it. And yeah, that means you can still do what you had not planned to do. And life goes on. I'm okay right now. I didn't get to do what I wanted to do, but I'm still okay and I'm earning and my life is going on just fine. Yeah.
Hapo kwa kuana naona Chacha amefurahia sana, naona hapa connection imeivana vibaya sana.
Usiwahi kwama na uko na namba yangu unanipigia.
Kabisa. Sasa kuna ile picha ya, of course, kuna mwanafunzi ako pale shuleni na amekuwa akistudy for quite some time, amepiga hizo 4 years zake na kuna so much expectation ya akikuja kwa maisha ya sasa. But now akiingia tu hivi, the first step anaangalia, anasema enyewe maisha imeanza kubadilika. Then hiyo inaanza kumchallenge akili yake, inaanza ni kama kuogopa, kuhofia kwamba ai, vile nilikuwa nimeanticipate is not coming to reality. Wewe unaonaje swala kama hilo?
Chenye inaweza wapatia disappointment when they have expectations ni the fact that you have been depending on your parents all your life, and now here comes a chance you now have to depend on yourself. Most of the decisions you'll start making by yourself. Hakuna mtu anakusaidia ku make choices.
Kweli.
So you might feel disappointed because you're still growing. Lazima hiyo, it's another aspect of growth. Your parents made decisions for you and now you're growing, you start making decisions for yourself. Alafu unatoka huku nje after form 4, you have expectations that life itaenda tu ikuwe smooth vile ulikuwa umezoea. There is a routine. Kwanza mkiwa highschool, mmezoea routine. You wake up, you go to school, there is time for break, there is time for food, there is time to read. Routine from Monday to Friday. Now when you are out here, unaweza kosa routine. Unaamka unapata leo uko na shughuli fulani, kesho hauna shughuli ya kufanya. But now when you've come from school and you have expectations, not everything has to work. By the way, not everything has to work the way you want it to work, but kuna options mingi kwa life. I have a slogan najiambianga that life is full of options. You just go back, look at another option, do what You feel is best for you. Alafu it's good to have expectations, si ndio? Unaketi huko unajiambia, "I know my worth, I know what I want," and but just be very careful because the world out here is not easy as it may seem. Usione watu huku nje alafu unajiambia, "Wa, so this is how life is." Just tread softly. As a young person, tread softly. Seek advice where there is need for advice. Talk to people, be friendly. Kwanza hiyo ya exposure, you just need to go out there and do stuff. Hey, make yourself important. Unaingia kwa room and everyone wants to know who is this person.
Kweli. Who is this person? Chacha, the first time ulifika home, wewe ulikuwa na feel nini? Did you discover that manzee vitu zimebadilika?
Acha hata kufika home. Mimi nilitoka kwa gate, the first thing niliona the world inabadilika. Yeah, cause unapata by the time umetoka hivyo nje, the thing ina ring kwa kichwa yako ni saizi nimetoka nje, so the main thing naweza kufanya saa hii ni like I try to do something yenye itani motivate ku move on and keep on being positive, you see. So like for now venye our CEO hapa amesema, ndo najaribu ku do it more and more and more. Actually saizi most of my friends wanaita tourist cause the things they nafanya si zenye mtu wa form 4 anafaa kuwa saizi. Most of the people wenye tumemaliza saa hii nao, si unapata like somebody ananiambia mi nimelala, you see, but me by 7 akwambia nimetoka.
Ulikuwa hapa.
You're wondering huyu kijana anaenda wapi? So mi naweza sema as for the form 4 vile tumemaliza tu hivyo, yeah, we keep on pushing more and more forward. Unatafuta tu ule mse, I want to be like this person, a motivator. Unaenda tu unakaa naye chini, anakueleza details ya kufanya media as our CEO venye anafanya, kufanya ualimu. Unamtafuta yeye hapo, anakuelezea in details.
Nanyi mlikuwa mnapenda walimu sana.
Okay, tuseme unajua kupenda walimu is another thing and kufanya ualimu is another thing. Kupenda mwalimu, there's that teacher who atakuja ni time ya games, hadi anaona ni time ya games, hata kuingia lesson kwa nini, kwa nini, you see. So hapo ndo tunaanzaga kuunda hiyo bondage, lakini ku nini the subjects and whatever, people are so good there.
In the long run, hiyo time tu kidogo umespend home, life inakufundisha nini?
Life inanifundisha usiweke kitu kwa roho, weka kwa lungs, pumua nje, toa. Yeah.
Hiyo ni kali.
In short, what I'm trying to mean, like cheka saa hii utoke place umefanya kitu poa. Okay, unajua si kila mtu ataona kitu penye umefanya ni poa.
Kweli.
So we iangalie tu like okay, nimeshaifanya hivyo, imeshaisha. You see, it's something that comes and goes. So everything ukifanya, fanya with a motivation that tomorrow is another day.
Kweli.
Yeah.
Alright. You're such an inspiration, of course, kwa wale ambao pia ni wanafunzi na wanakutazama sasa hivi wanasema, jamani, wisdom from this young man, si ndio?
Yeah.
Pia tusisahau kwamba tumekuwa tukiongelea story na sijui kama Chacha anajua hii story, ambapo akina dada wengi wanauliwa hapa nje na there's so much danger in the society that we feel our watoto wetu sasa, because they are coming to a society that is full of danger, hali itakuwa namna gani, both to the boys and to the girls. Where you sit, Gathoni, unaona kama there's so much danger to these children that are going now to be exposed to the societal dangers that await them?
Yeah, the danger is there, and we can't deny the fact that the society we live in is so, how do I put it, ruthless. And if it's like that right now, by the time the other girls are coming out and they're growing, they are in their 20s, it would be worse. But what I can tell them, just be very careful. You can't trust everyone. And be very independent. Know your worth. Know your worth and be independent. Do stuff for yourself. Usingoje mtu anakufanyia kitu ati now you know most of these cases ni it's usually a boyfriend killing a girlfriend ama vice versa, right?
Yeah.
So just be very careful, know your worth, know what you want with your life. Don't go to campus ukitaka kukua know it all. It's okay to know stuff, but sasa the danger is out there. Young girls, just be very careful and listen to your parents, listen to your guardians. You might think that wao wanawasumbua, they don't know what they are telling you.
But just sit and listen. It doesn't cost you much. Just sit and listen. There's somebody who will tell you something and it will make sense. So for the young girls who are coming from school, be careful, be intelligent, think, think, just think. Enjoy thinking. Do you enjoy thinking? Eh? Unafikiria do una feel I just enjoy thinking about stuff, right?
Yeah.
So if you feel that that situation is not right for you, don't be there and be careful. Enda home, usiende kwa wenyewe. Kama ni lazima uende home, go home. Be safe. Yeah.
But do you think there's a monster waiting for them?
There is no monster.
Juu hao kuna jamaa alikuwa anasema kwamba wanafunzi pia wana kiherere sana. Yaani jamani, unajua kwamba mimi nikitaka uhusiano nawe ama nikikuchumbia, tuseme wewe ni mwanadada, nitaenda zaidi ya miaka 30 gerezani. Lakini mwanadada ametoka tu highschool na anajituma tu kwako. Wewe unahisi namna gani? Manake there's so much danger ya hawa watoto wadogo to the society that is already grown.
Yeah, the children, are you still children? They are very exposed to so much. We can't deny that fact. But they can get guidance. During all this time, the parents should just be there. They should be around to talk to them and tell them the dangers that are out here. But hakuna monster. Imagine you can just live a very simple, quiet life, no problems when you do the right thing. Una fix routine. Just set your priorities. Wewe ukiamua umemaliza form 4, do you want a life where you have to just go clubbing, meeting up with people every night, or you want to set your priorities? You want by the time I'm 19, I will have already, is that first year, you'll be done with a certain thing in your life. Set goals step by step. Eh? Utakuja umepata umefika 25 and you've done nothing with your life. Okay, you can still do stuff, but set goals. There is no monster. You don't need to be afraid. Just live life and be happy.
Kabisa. Athari ambayo itawakumba kama nyinyi ambao mmemaliza shule, vile anavyosema there is no monster. But ukiangalia monster in the sense that mzazi wako analalama kwamba uchumi inamlemea,
There is no monster.
Yeah.
hakuna pesa, na sasa wewe juu umemaliza shule pia unakuja hapa kuwa gharama. Wewe unahisi namna gani? Atakaanza kusema kwamba because now you're done with school, find something to do. Si ndio?
Yeah.
Wewe mambo kama haya unapaswa kuyachukulia namna gani? Ama wewe umekusha ambiwa na hiyo design?
Okay, for me naweza sema niliambiwa long before hata form 4 nimalize.
Hajakwambia bado?
'Cause ilifika hata situation mzazi anakuangalia anaona this is a man, si ka dem. Unajua madem kuna ile like madhe anaambia mzee, "Achana msichana, achana msichana," you see. But for men utapata mzazi, mzee anakuambia fanya hii. You wake up in the morning, like me remember nikienda ushago early in the morning, meshaambiwa amka bana, unashangaa mimi ni kutoka Nairobi manze, si utulie hata nienjoy usingizi. So like for me, for the boys, tuseme for us tumezoea ile life ya, okay, nisiseme most of, tuseme most of us, ni kuna mwenye hajapitia hiyo maisha. So mimi naweza sema sisi wenye tumepitia hiyo maisha, kuna venye tumeshazoea ile la nitaamka asubuhi, obvious lazima nitafute kitu ya kufanya. That's the first thing. Second thing, kitu nafanya lazima it make sense to the people around me, you see. So venye Gathoni amesema, usikuwe ule mse wa kuparty. Okay, unaweza kuwa mtu wa kuparty but in a distance.
Aje. Aje mtu wangu, aje.
Responsibly.
Eh?
Aje.
Okay, aje.
Kwa sababu haba na haba hujaza kibaba.
Okay, for most of the people, venye tuseme, acha tuwarudishe tu back to highschool. Highschool kuna wale wase wenye hutumia drugs, si ndio? So in this situation, asi hutumia drugs shule, si ndio? Si wao pekee wako shule, kumbuka, hadi si tuko shule.
Hawa watu ni kama wewe.
Chaga hizo. Okay, si kama mimi, si kama mimi. You see? So naweza sema it depends how you're setting your mindset and your goals. You see? So nikisema okay, nitatembea na wewe, tutafanya kila kitu pamoja, but that thing yenye unafanya mi sitafanya, and I stick to my lane, sitafanya obvious.
Kabisa.
Unaona?
In the next few days ama months, results za KCSE zitatokea.
When you're shaping the conversation for the next session, wewe unahisi kwamba kuna haja ya mtu ambaye amefeli mtihani ama ameogopa kwamba matokeo hayatakuwa mazuri na ajiangamize?
Yes, I don't want kichwa. I'm sorry to say that. Lakini for me naweza sema okay, utafail. Kumbuka exams is just a paper. Hii ni kitu hata itaweza chomeka. But history ni kitu yenye haiwezi sahaulika, bado itaishi hapo. So mimi nasema hata ufail aje mtihani,
Usijue.
hata uko hujafanya mtihani, focus on your goal. You see, tafuta kitu ufanya, settle with it. Like me, I remember I used to keep on doing MC and MC and MC na DJ in the school. So one of the child kaniambia, if possibly utoke hapa nje there's nothing to do, try kitu inaweza kupeleka far. And actually right now naweza sema imenipeleka far. You see, most of the things like our charity groups, I'm the one doing it, MC and DJing. So mi naweza sema hata ufanye nini, don't set your mind at okay nimefail. You look at the background, because huwezi niambia mtu mwenye ameji commit suicide ni background issue yenye hana, lazima kuwe nayo. So don't look at the background. Ambia madhe, ambia dad, we must push on. This is just a result. You see? So keep on pushing, keep on pushing. Hakuna kitu inaweza kuwa ngumu.
Dakika chache zimebaki tuweze kumaliza awamu ya kwanza. Wewe unahisi namna gani kuhusiana na mwanafunzi ambaye ameogopa sana matokeo yake yatatokea, alafu akasema kwamba mimi nimekwisha kata tamaa, wacha nijiue tu angalau niondokee hiyo aibu ya kuweza kufeli mtihani?
Mtu akianguka mtihani, they should seek help. Just talk to somebody. That's not the end of life. Imagine you can just fail the exam and get your life together.
Yeah.
Don't kill yourself. Ukijiua, unaumiza the entire community. Very many people will be looking up to you and they'll feel sad because they lost you. So you don't need to kill yourself. That's not the end of life.
Mkali, that's not the end of life. Mpenzi mtazamaji, tunazungumzia swala ambalo ni zito sana kwa wenyeji ama kwa jamii sasa hivi, ambapo wanafunzi wamekwisha fika na nyumbani, ambao sasa tunapaswa kuwatunza na kuwaelimisha, kuwaonyesha njia, kuwaelekeza. Lakini badala ya yote tisa, kuna ile haja ya kuwasaidia kwa kugundua kwamba kuna hatari ambayo ipo miongoni mwao, na jinsi ya kuwaelekeza na kugundua hiyo hatari ndio inaweza kuwa tatizo kwao. Bila shaka tunapoendelea na mazungumzo haya, je, imefika wakati ambapo wanafunzi hawa hawataki kusikiza wanayoambiwa? Maanake wanahisi kwamba wanataka kuonja utamu wa maisha kabla hawajapatana na visanga vyake. Vile vile Chacha hapa ni mwanafunzi ambaye pia amemaliza mitihani yake na anangoja kuzamia ile ambayo atakayozamia. Vile vile hapa tuko na Gathoni ambaye ni pia ni mwalimu na ni angalau ni mtaalamu anaweza kusaidia vijana kama hawa kujiendeleza. Lakini tunapoendelea na mazungumzo kwenye awamu ya pili, wewe kama mzazi unahisi ni njia ipi unaweza kumwelekeza mwanao ili ajichunge na hatari ambayo inamngojea? Na pia pale walimu ambao wamekuwa wakiwatunza kwa miaka zaidi ya 4, je, kunayo hatari ambayo inawasubiri? Tuma ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook na YouTube ili tuweze kuzungumzia haya kwa kina ama kwa mapana na marefu. Vile vile serikali inapoendelea kutoa mikakati kabambe za kusaidia watoto hao watakapoingia kwenye hali ya maisha, basi watapata nafasi ya kuweza kujitunza. Maana yake wanasema an idle mind is the devil's workshop. Cheza kama wewe kwenye mitandao ya kijamii. Tunarudi muda usiokuwa mrefu.